Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Mwana Hasbillion, mfanyakazi wa TBC ambaye anafahamika kwa jina la Glory, wengi wamekuwa wakimuita GLORIA. Watu wanasema amefufuka na Kristo. Mbali na kwamba kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zimetangazwa kuhusiana na kifo chake, Wakristo kadhaa wanakuambia GLORIA amefufuka na Kristo. By the way, story kamili iko namna hii hapa. Mmoja ya watangazaji ambao wamekuwa wakifanya kazi ndani ya TBC ambaye alizushiwa na kupata uzushi wa taarifa za kifo, sasa hivi amejitokeza na kukanusha taarifa hizo ya kwamba hajafariki. Amekanusha taarifa hizo ya kwamba hajafariki. Hasbillion, nimeipata hii habari, ningesema hii ni habari kwa ajili ya kila mwana Hasbillion. Sasa cha kufanya, naomba twende ukamsikilize kila ambacho anakiongea live, akiwa live hapa ndani ya HBTV, na kisha pia nitakusogezea ambacho alikuwa anakiongea live kwa njia ya simu pia kuthibitisha kwamba hajafariki. Hebu tuungane pamoja mimi na wewe.
Hello, habari za jioni. Kwa majina naitwa GLORIA Michael ama GLORIA Michael TBC. Kumekuwa na taarifa zikitambaa tangu siku ya jana kuamkia siku ya leo, kushinda siku nzima ya leo, na taarifa zile si nzuri kwangu mimi binafsi, familia yangu, wazazi wangu, wakwe zangu, marafiki zangu, ndugu, jamaa na marafiki, pengine hata na wewe unaitazama video hii. Napenda nikutoe hofu, mimi ni mzima, nazungumza na wewe kama unavyoniona hapa na nipo nyumbani kwangu. Kwa hiyo zipuuze zile taarifa kusema kweli. Mimi ni mzima, nasubiria Pasaka. Hello, habari za jioni. Kwa majina naitwa GLORIA Michael ama GLORIA Michael TBC. Kumekuwa na taarifa zikitambaa tangu siku ya jana kuamkia siku ya leo, kushinda siku nzima ya leo, na taarifa zile si nzuri kwangu mimi binafsi, familia yangu, wazazi wangu, wakwe zangu, marafiki zangu, ndugu, jamaa na marafiki, pengine hata na wewe unaitazama video hii. Napenda nikutoe hofu, mimi ni mzima, nazungumza na wewe kama unavyoniona hapa na nipo nyumbani kwangu. Kwa hiyo zipuuze zile taarifa kusema kweli. Mimi ni mzima, nasubiria Pasaka. Hello, habari za jioni. Kwa majina naitwa GLORIA Michael ama GLORIA Michael TBC. Kumekuwa na taarifa zikitambaa tangu siku ya jana kuamkia siku ya leo, kushinda siku nzima ya leo, na taarifa zile si nzuri kwangu mimi binafsi, familia yangu, wazazi wangu, wakwe zangu, marafiki zangu, ndugu, jamaa na marafiki, pengine hata na wewe unaitazama video hii. Napenda nikutoe hofu, mimi ni mzima, nazungumza na wewe kama unavyoniona hapa na nipo nyumbani kwangu. Kwa hiyo zipuuze zile taarifa kusema kweli. Mimi ni mzima, nasubiria Pasaka. Hello, habari za jioni. Kwa majina naitwa GLORIA Michael ama GLORIA Michael TBC. Kumekuwa na taarifa zikitambaa tangu siku ya jana kuamkia siku ya leo, kushinda siku nzima ya leo, na taarifa zile si nzuri kwangu mimi binafsi, familia yangu, wazazi wangu, wakwe zangu, marafiki zangu, ndugu, jamaa na marafiki, pengine hata na wewe unaitazama video hii. Napenda nikutoe hofu, mimi ni mzima, nazungumza na wewe kama unavyoniona hapa na nipo nyumbani kwangu. Kwa hiyo zipuuze zile taarifa kusema kweli. Mimi ni mzima, nasubiria Pasaka.
Kwanza nitaka kufahamu sasa unafikiri ni kwa nini sasa ulivyozipokea kwanza hizi taarifa, wewe ulikuwa wapi?
Za kwamba mimi nimefariki.
Mm.
Nilikuwa nyumbani na ilikuwa jana saa 5 usiku.
Mm. Mm.
Mmoja kati ya mtu wangu wa karibu ofisini alinipigia simu na yeye aliona mitandaoni, na tulikuwa tumetoka kuzungumza kama saa 3 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa ameshaanza kubishana kwanza huko, hapana, si kweli, kwa sababu ni mtu nimewasiliana naye.
Mm.
Lakini sasa akapiga simu, simu yangu ibidi niweke silent, maana inaita inaita tangu jana mchana.
Mm.
Kwa hiyo akapiga simu, sikuiona, kwa hiyo sikupokea.
Mm.
Akazidi kuchanganya, akaanza sasa yeye kuchanganyikiwa. Lakini baadaye sasa nimekaa hivi kuangalia, nikakuta ni yeye, nikapokea, nikamwambia vipi? Akaniambia ninaomba uwe unapokea simu zangu usiku, hata nikupigia saa 9. Nikamwambia kwa nini?
Mm.
Akaniambia nitakutumia picha, kuna watu wanatuma picha zako huko kwenye mitandao na baadhi ya waandishi wanaanza kusema umefariki, mimi nabishana nao, kwa hiyo naomba tu unisaidie hilo.
Mm.
Kwa kweli ni taarifa ngumu sana.
Mm.
Nikacheka tu nikamwambia, lakini tumezungumza na mbaya sana wanasema nimefariki na ugonjwa ambao upo sasa hivi duniani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye baada ya kuzungumza na mimi moyo wake ukapoa, akawa ameendelea kuamini.
Mhm.
Lakini taarifa hizi hazijafika, zimevuka mpaka mipaka ya nchi ya Tanzania.
Mm.
Tuna marafiki na familia, yani wengine waliamini, kwa mwingine anapiga simu analia kabisa. So,
Pole sana.
unaongea anabaki hii imekuwaje? Anaanza kushangaa mwenyewe.
Pengine GLORIA, sasa familia yako imezipokeaje taarifa hizi baada ya kusikia hicho kitu kinasambaza? Wazazi labda au ndugu yako wa karibu walizipokeaje?
Kwa kweli wazazi wangu kabisa taarifa hii wameipata leo, lakini nilishazungumza jana, niliwapigia simu nikamwambia, jamani, mimi mwenyewe nashangaa kuna taarifa zinazagaa mitandaoni kunihusu mimi, zikinihusisha na vitu vingi ambavyo mwenyewe sivielewi.
Mm. Mm.
Mimi niko mzima, niko salama, niko nyumbani. Kwa hiyo taarifa yoyote naomba mpuuze, na namba yangu na namba ya mume wangu, chochote kutoka kwangu mimi niko salama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wazazi, hasa mama, kwa sababu baba yangu ni mgonjwa, lakini ni mgonjwa yule anayetembea, magonjwa ya utu uzima, sukari, pressure hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaambia watu wasije wakaja kuanza kumpigia mpaka mzee sasa, nikuta wanaleta vitu vingine hatarishi.
Dawa tamu.
Kwa nikamwambia mama, mimi niko tu mzima, hamna shida. Akasema hamna shida.
Mm.
Ni waelewa wao kiukweli. Kwa hiyo leo asubuhi ndo kuna mtu wakawa wanapigia ndugu zangu, wanapigia dada yangu, wanapigia kaka zangu, wanapigia ndugu zangu, yani mtu yote anayefahamiana na mtu yote unaotoka mimi wa kuzaliwa au huko nilikoolewa, wanaanza kupiga simu, wanauliza. Kwa kweli kaka zangu iliwasumbua, lakini walinitafuta, nilivyozungumza nao basi wao ndugu familia yangu ya karibu kabisa imeamini, lakini wanasema tuna ndugu jamaa na marafiki Na pengine hii interview ndio interview ya kwanza nafanya kwa leo, sauti yangu inasikika.
Mm. Na asante sana kwa kutupa
Kwa hiyo pengine hii sauti itasaidia watu wengi, wengine wakawa wanaamini inawezekana simu yake kuna mtu anayo, ana chat au nini, kwa wale ambao sijapokea simu zao.
kabisa. Mm.
Kwa hiyo naomba tuombeane heri, tuombeane heri.
Na ndio tumie muda huu kutoa hofu.
Labda mi naweza kusema ni moja kati ya watu ambao nimepata bahati kuona siku nikifa itakuwaje, lakini si bahati nzuri pia, kwa sababu mwanzo unakuwa kweli una nguvu, unakuwa very strong, lakini taarifa zinavyozidi kuwa nyingi, hata pale taasisi yangu ilipokanusha, lakini bado kuna wengine wakasema taasisi yangu tena inadanganya kidogo, ile imenisumbua kichwa kwamba yani mtu ananifikiria nini, kwa nini analazimisha kwamba mimi nimefariki wakati mimi niko hai, lakini pia mimi akumbuke mimi ni mtoto, kwamba nina wazazi, mimi ni mke na mume, mimi ni dada, baba ni mdogo, mimi ni mama, nina watoto na watu wananitegemea, wanadhani hizi taarifa itakuwaje, kwa sababu hatujui mapenzi ya Mungu siku za usoni watoto wangu wanakuja kuwa wakubwa.
Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi wanaweza wasielewe chochote, alafu baadaye wanakutana, kwa sababu teknolojia inahifadhi hizi vitu,
Kabisa kabisa, yes.
wanakuja kukutana, he, kumbe kipindi fulani walisema mama amekufa. Sasa yani wao watajisikiaje?
Kweli.
Wajiweke katika miguu ya watoto wangu au mume wangu au wazazi wangu, waone wao wangepata taarifa hii inakuwaje.
Mm. Pole sana. Unafikiri sasa ni kwa nini hizi taarifa sana zimekuhusisha wewe na si watu wengine?
Hilo swali mpaka sasa hivi najiuliza, James, lakini kutokana na matukio ambayo taasisi yetu imeyapata, imepoteza watu katika muda mfupi kwa sababu mbalimbali tofauti.
Mm. Mm.
Nadhani jamii ina mtazamo inayofikiria wenyewe, lakini sasa kwa nini wamenitaja mimi mpaka sasa ninajiuliza mwenyewe.
Kabisa.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na